Na tukiachana na haya Matiang'i, ni kuwa kufuatia ongezeko la karibuni la usajili kutoka 375,000 hadi 600,000, serikali imeeleza kuwa juhudi zake za kupanua usajili katika taasisi za elimu ya kiufundi almaarufu TVETs zimeanza kuonekana ili kufikia lengo la wanafunzi milioni 2. Waziri wa Elimu Julius Ogamba Migos alieleza kuwa wanatekeleza kampeni ya uhamasishaji pamoja na washikadau mbalimbali wa elimu pamoja na maafisa wa usimamizi wa serikali kuu Ngao. Imebainika kuwa asilimia 85 ya wanafunzi huandikwa kazi na taasisi ambako walifanyia mafunzo, huku wengine wakianza biashara zao baada ya kupata mafunzo, jambo ambalo kulingana na Waziri Migos limebadilisha mitazamo kuwa taasisi za TVETs ni za waliofeli.
Our education system was made in such a way that initially people thought the people who are going to do courses in TVET are failures. But that is not true, and that's not correct, and that's what we are here to change, that mindset. We need to remove from our parents, from our public, that TVET is for failures. It is not. And that's why this year, we know the cutoff point is C plus. Out of the 965,000 students who did KCSE, only 246,000 got C plus and above. But when we opened the portal first in February for KUCCPS, we decided that let the people who want to go to TVET first be the ones to apply, because last year there was a clog, everybody applied and then the portal came down. As at the time we were opening the portal for university admissions, 8,100 and something students had applied to join TVETs. These are the ones who are qualified to join university, but they have made a conscious choice that they are going to join TVETs.